Ukafanya research ya afya yako. Hapo unaeleweka au sieleweki?
Nakuelewa, nakuelewa vizuri.
Unaelewa? Swali lako ingekuwa ni nchi zinazoendelea, ni nchi ambazo zinahitaji watu watoke hatua moja kwenda hatua nyingine, una kila sababu ya kusema wewe uko huru, kwa sababu si una rekodi.
Naam. Yes.
Bwana, mimi nilikuwa natumia dawa lakini nilikuwa na hatua hii, nilikuwa na hatua hii, nilikuwa na hatua hii, sawa. Nikatafuta mbadala, leo na hatua hii, leo na hatua hii. Why? Kwa nini unaniambia sijapona? Lakini huu ni uzito na nature ya sisi wa Tanzania. Hata ukisoma kitabu cha historia ya Mwalimu Nyerere wa Tanzania ndivyo tulivyo. Ni watu tunaburuzwa tu, hatutumii tunasema yani kama vile tumekontroliwa kwenye, ni watu wanatuchezea kama remote.
Tuko hivi. Tuko hivi.
Sasa ni wewe kutumia akili yako ya utu uzima kuchunguza. Wanasiasa wa neno lao moja wanasema ukiambiwa changanya na zako.
Naam.
Sasa wewe tumia akili yako kupima hichi ninachoambiwa kina uhalisia au hakina uhalisia.
Kina uhalisia. Sawa.
Kwa sababu Msigwa anavutia kwake na huyu anavutia kwake. Lakini sasa wewe ni mtu mzima, hebu pima haya unaambiwa na Msigwa, haya unaambiwa na huyu, kitu gani kizuri, kitu gani cha kweli, sawa, ili uweze kujua au kuwa huru. Kuwa huru. Sasa umepata mwanamke, kwa sababu watu wengi wanakuja hapa wanakimbiwa na wanawake zao na wanaume zao. Yaani mtu akishajua wewe ni positive anakukimbia. Lakini huyu wewe utembei, yuko na wewe. Nguo huna, yuko na wewe. Wanawake namna hii ni kwenye milioni utampata mmoja wawili. Yeye akishachukua chake biashara na wewe hana. Sasa hali hizo zote hizo zimesababishwa au zimekutokea kwa sababu ya kula ARV. Na ARV tunakula kwa sababu hatusomi. Tungekuwa tunasoma kile kidonge kilivyo, singekula hata kwa bastola. Ndio maana haya yote yanatokea. Ukiona mtu anajifaragua kwa ARV, aidha mwenda wazimu au hajui ARV ni nini. Wewe sasa hivi mtu akwambia ARV unajua kwa sababu umepitia kwenye changamoto hizo. Unajua ARV ni nini, unajua imekufanya nini. Sawa. Kwa kitu cha msingi mgonjwa anayejitambua ni kutafuta au kufanya uchunguzi wa afya yake. Kwa sababu nikuuliza swali moja na la mwisho. Wakati umefikia hali mbaya, mkeo anakufungia ndani, ni msaada gani uliopata kutoka huko unapopewa ARV?
Hamna.
Anaoteseka ni nani? Ni wewe na mkeo. Sasa mpaka hapo unabidi utumie akili yako. Nikutakie jioni njema, kila la heri. Tukutane baada ya mwezi mmoja, Mungu akipenda.
Naam.
Mimi.